Dunia tuliyokuwa nayo leo, sio jambo la ajabu kumwona kijana mwenye miaka 7, 8 ana matatizo ya macho. Dunia tuliyokuwa nayo leo, sio tatizo kumwona kijana mwenye miaka 20 ana kisukari. Dunia ya leo sio tatizo kumwona kijana mwenye miaka 18, 20, 21 ana kansa, ana vidonda vya tumbo, ana kisukari na ana pressure. Sio ajabu kumkuta mtu ana kilo 35 hapa ana pressure. Sio jambo la ajabu dunia tuliyokuwa nayo leo. Sasa hayo yote ni nini? Shida ni nini? Ndio tunajaribu kupeana maarifa mbalimbali na kuchambua matatizo kama ya design ya namna hii. Leo nitazungumzia mada moja, hususan mada ambayo inayohusiana na ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Huo ni mtihani wa watu wengi. Kwa mimi, matembezi yangu karibia nchi 8 Afrika, Afrika ya Mashariki, Central Africa, nakutana na magonjwa hayo kwa kiasi kikubwa sana. Na kikubwa mno ukitafuta kuuliza ni nini, na unakuta kwamba kikubwa ni vyakula. Watu hawa wenye matatizo ya vidonda vya tumbo wanagawanyika katika makundi matatu ama mawili. Kundi la kwanza ni watu ambao wao wana matatizo ya bawasiri. Mara nyingi watu wenye vidonda vya tumbo huwa vinatokana na bawasiri, na mara nyingi watu wenye bawasiri matatizo yao yanatokana na vidonda vya tumbo. Hivyo vitu ni mutashabihani. Kwa hivyo hawa watu wanagawanyika makundi hayo mawili mpaka matatu. Mara nyingi haya matatizo yanabebana. Watu wenye matatizo ya vidonda vya tumbo mara nyingi sana wanakuwa wana bawasiri ya ndani. Inaweza ikawa tayari imeshatoka nje, kwa maana mtu amejua, au iko ndani lakini mwenyewe hajui. Mara nyingi inakuwa hivyo. Na mara nyingi watu wenye matatizo hayo ya bawasiri basi pia wana vidonda vya tumbo. Kwa hiyo vidonda vya tumbo vinakuwa vimeathiri sana ndani kufikia hatua kusababisha bawasiri na kutoka nje. Lakini kundi lingine ni la watu ambao wana vidonda tu vya tumbo, hawajafikia hatua ya kuwa na bawasiri. Inayo pia ni sehemu nyingine ya muhimu sana. Lakini sehemu mbaya zaidi ya matatizo hayo ni watu wenye ugonjwa wa nyongo kuwa inatema sana. Ndugu yangu, ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia katika mada yetu hii ya leo kwenye kipindi chetu hiki, kama una nyongo yako inatema sana, ni ngumu kupona vidonda vya tumbo. Na watu wengi inashindikana kupona vidonda vya tumbo kwa sababu ya nyongo kuwa inatema sana. Ni ngumu sana kama una tatizo la nyongo kuwa inamwaga sana tofauti na uasilia ulivyo, ukapona vidonda vya tumbo. Utatumia dawa nyingi sana huwezi kupona. Hivyo. Kwa hiyo kama una shida hii, changamoto hii, kwanza unatakiwa utibu tatizo la nyongo kutema sana, kisha ndiyo utibu vidonda vya tumbo, kwa sababu nyongo inapotema sana kinyume na uhalisia ulivyo wa chakula kilichopo, ile inakwenda kubabua sehemu ile ya tumbo na kusababisha matatizo makubwa. Kwa hiyo huwezi kupona vidonda vya tumbo ukiwa nyongo yako inatema sana. Kwa maana kama tulivyotaja makundi, kundi lile la watu wenye nyongo inatema sana, kundi la watu wenye bawasiri, kundi la watu wenye vidonda vya tumbo tu. Hayo makundi kila mtu ana tiba ya namna yake. Kwa hiyo lazima unapokuwa na vidonda vya tumbo ukapime hizo namna nyingine. Lakini pia vidonda vya tumbo vinaweza vikawa ile sehemu husika ya mmeng'enyo wa chakula, pale panakaa vidonda vya tumbo. Lakini pia vidonda vya tumbo vinaweza vikakaa kwenye njia ambazo zile pipe ambazo chakula kinasafiri kutoka kwenye chakula kwenda kwenye mbolea mpaka kutoka njiani, pia panaweza pakakaa vidonda vya tumbo. It depend, hiyo inategemea na kidonda kimeenda nini wapi. Lakini pia watu hawa sasa wanatibiwaje? Nafikiri ndio swali ambalo aliuliza nani mtazamaji wetu baada ya kupiga simu akauliza, "Dokta, unazungumzia swala la vidonda vya tumbo, lakini sawa, mtu tunatibiaje?" Tiba zipo, tunasema tiba za vidonda vya tumbo zipo, tena zipo za aina nyingi, lakini zitatofautiana kulingana na mtu jinsi alivyo. Haiwezi kuwa tiba ya vidonda vya tumbo kwa vyovyote vile. Ndio hapa ndipo kwenye competition mara nyingi makosa yanakuwa yako sehemu hiyo. Kwa hivyo mfano tutoe kidogo faida kwa ndugu mtazamaji, kwa mtu ambaye ana vidonda vya tumbo bado ni vichanga, bado ni vigeni katika mwili wake. Huyu kama atapata asali Atapata maziwa, atapata na habati sauda, inamtosha kabisa. Kwa huyu ambaye huyu kama anapata dozi nzuri ya asali, anapata dozi ya maziwa, anapata na habati sauda, anapata na watu, hiyo inamtosha sana, akadumu na utaratibu huo ndani ya miezi 2 mpaka miezi 3 kupona kabisa vidonda vya tumbo. Lakini kwa yule ambaye pia ana vidonda vya tumbo lakini si kwa maana ya nyongo kutema sana, naye vidonda vya tumbo moja ya tiba ambayo inaweza ikamsaidia kwa vizuri huyu mtu kama atapata maziwa kila siku akapata na utomvu wa mkaratusi. Yaani mkaratusi ni miti ambayo mara nyingi inapatikana katika government schools, katika shule zetu hizi za kiserikali, mara nyingi ni miti pendwa upandwa mule. Utakuta kuna miashoki, kuna mijohoro, kuna miarobaini, kuna nchi kama Burundi, Rwanda inatoa utomvu mwingi sana kulingana na jiografia ya nchi, lakini kwa kwetu Afrika Mashariki mara nyingi hutoa utomvu mchache, lakini ule utomvu ukiuchukua kama utausaga vizuri, ukapata unga mwepesi ukauchekecha, ule unga unakunywa kwenye maziwa, unatia kijiko kidogo katika maziwa, basi itakusaidia sana. Hata kama unatia katika uji, dozi yake ni wiki 3 tu, itakusaidia sana na itakufanya kuwa vizuri, na hiyo inakutosha kabisa wewe kuwa ni dawa yako ya vidonda vya tumbo na itakuponya kabisa. Kwa hivyo dawa ni nyingi, kama kwa mtu ambaye vidonda vyake vimekomaa ni vya muda mrefu, kama anapata mgovu, basi hii inaweza ikamsaidia sana. Iko miti ambayo inaitwa migovu. Kwa ndugu zangu Wazaramo, hili ni jina lenu, hata mimi jina hili nimelipatia kwenu. Mti ukipata majani yake ukianika katika kivuli, unaianika katika kivuli, kisha unayakausha yako na kivuli, yanakauka kwenye kivuli, kisha unayablendi ama unayatwanga ama unayasaga, unapata unga, unachekecha upate unga mwepesi kama ngano, kijiko kimoja kidogo kilichojaa vizuri, ama kijiko kikubwa ambacho kimejaa kawaida kwenye maziwa ama kwenye uji. Hiyo ni dawa nzuri sana, itakufaa sana. Lakini kwa huyo ambaye tumbo lake linajaa gesi kwa sababu ya vidonda vya tumbo, kuna mtu vidonda vya tumbo vinamsababishia gesi kupita maelezo. Huyu atapata ndizi hizi, ndizi mbichi, na atapata na maganda yake. Atapata ndizi na maganda yake, kwa maana achukue ndizi mbichi 20 ama 30 ama 40, atoe ndizi za ndani, yale maganda ayaanike kwenye jua, sio kwenye kivuli, aanike katika jua, na ndizi zile za ndani achukue ndizi tatu na katikati pia aanike. Vitakapokauka vitu hivyo vizuri kama makopa, asage ama ablendi ama atwange, kisha achekeche apate unga mwepesi. Unga huo mwepesi ndio dawa yake. Atakunywa kwenye maziwa glasi moja kwa kijiko kikubwa, kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, kwa muda wa mwezi mmoja. Hatosikia gesi wala hatosikia tena vidonda vya tumbo abadan asila. Dawa ziko nyingi na lakini kwa sisi tunatengeneza dawa, tunafundisha dawa na tunatengeneza dawa. Kwa yule ambaye atahitaji tumtengenezee ama atahitaji kuja kufika ofisini kwetu, basi namba.